Bima Pub, urahisi wa maisha.
Uwanja huu wa mkutano wa kahawa ambao ndio umetuleta leo. Naomba tuende kwenye mengine. Mimi nitaanza kwa kuchokoza kidogo, mheshimiwa msemaji mkuu wa serikali. Haya mikutano yana faida sana nchini, lakini kwenye chochote ambacho kina faida kuna hasara pia huwa inaonekana. Hasara moja ni kwamba mkutano ipo Dar es Salaam, barabara zinafungwa, tukitaka kwenda kazini na kuwa adha, tunakaa masaa mengi kwenye foleni, polisi wanageuka kuwa mbogo kwa sisi, na sisi ni wakazi wa Dar es Salaam. Lakini najua msemaji, ukisafiri kwa nchi za wenzetu, hata Rwanda tu hapa kidogo Nairobi, wakati kuna mkutano mkubwa wa aina hii, watu wanaendelea na shughuli za kujenga taifa yao, watu wanaendelea na biashara. Sawa. Sasa tukiangalia maeneo mengi yatakuwa yamefungwa, atafungwa huko, atafungwa huko, atafungwa huko, tutajua mkutano unaanza tarehe 21, tutaambiwa tarehe 20 jioni. Atatoka msemaji mkuu wa polisi atatupatia hivi, barabara hii imefungwa, barabara hii imefungwa, kupisha mkutano. Mikutano ni siku mbili. Je, tunaangalia hasara gani tunaingia kama taifa kwa kufunga mienendo ya biashara na barabara na mambo mengine? Mimi naishi Kigamboni. Kule bandari mkifunga ile barabara, unajua lori ngapi zinabaki kule? Zaidi ya 1000. Kwa ule mkutano uliopita zaidi ya lori 2000 zilibaki pale. Kumbuka hizo lori zinaenda Rwanda, Zambia, Mombasa, biashara tunazingatia ni mabilioni yanakosekana pale. Njia ya airport watu walikosa ndege, watu walichelewa na masuala kama hayo. Kwenye kila faida lazima tupime hasara. Tumejipangaje kwamba wakazi wa Dar es Salaam wasianze kuona hizi mikutano ni kero kwao? Karibu.
Asante Baby Kabaye kwenye swali la nyongeza hapo kwenye hoja uliyosema.
Okay.
Hivi karibuni mimi nilikuwa Addis Ababa, Ethiopia. Nilishuhudia, nilienda kuhudhuria mkutano wa AU ambao zaidi ya viongozi 49 walikuwepo katika eneo lile. Hiki unachokisema kule kwa wenzetu hakipo hata kidogo. Tuliona viongozi wakubwa, marais wakiwa hata wakitaka kupita, magari yanasimamishwa si zaidi ya dakika 5. Anapita, kishapita, watu wanaendelea na shughuli zao. Lakini vile vile hata katika shughuli za kiuchumi, watu walikuwa wanaendelea kama kawaida na shughuli zao. Wafanyabiashara wanaendelea kama kawaida katikati kabisa ya jiji, hata karibia na eneo ambako mkutano ulikuwa unafanyika. Lakini hapa ukija, kama ulivyosema, nami niongeze tu swali juu ya hapo. Mheshimiwa msemaji mkuu wa serikali, je, serikali haioni ya kwamba wanawaingiza wananchi hasara kwa takriban siku mbili mtu kufunga biashara zake, eti jiji la Dar es Salaam limefungwa kwa sababu viongozi 7 ama 20 wanakuja hapa nchini? Mmewahi kufikiria hasara ambayo wanapata hawa wafanyabiashara, na huku mkitaka waendelee kulipa kodi, na hasara hizi mnazikompensate vipi, Mheshimiwa msemaji wa serikali?
Sawa. Kwanza tangazo la kufunga njia limefanyika mara moja tu. Limefanyika mara moja na sababu kubwa ni moja. Ule ulikuwa mkutano mkubwa zaidi kuwahi kutokea nchini kwetu. Na sababu kubwa ni kwamba Dar es Salaam inajengwa. Na mimi niseme kwa wananchi wa Dar es Salaam na wote ambao walikwazika, mimi ni tuwaombe radhi kwa hilo. Lakini ni lazima tukubaliane na ukweli kwamba ni changamoto inayotokana na juhudi zetu za kuboresha jiji letu la Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais na serikali ya awamu ya 6 wangeamua kuanza kujenga njia moja moja. Inawezekana leo tukaona hili la kufunga njia limekuwa chungu sana, lakini tumesahau njia hizo hizo kipindi cha mvua huwa hazipitiki. Mheshimiwa Rais ameelekeza fedha za kutosha zitolewe, tujenge barabara zote tuzipanue. Leo hii hakuna njia ya kutoka katikati ya jiji la Dar es Salaam ambayo haijengwi. Sasa inawezekana ni maendeleo yenye madhara kidogo ya siku moja siku mbili, Mimi nawaomba wananchi, kwa lile tuvumilie. Lilitokea kwa sababu mkutano umekuja katika kipindi ambacho sehemu kubwa ya njia zetu ziko kwenye matengenezo, na tusingeweza leo hii hao hao wananchi wa Dar es Salaam ungewaambia basi jamani, kwa sababu kuna mkutano barabara tuziache vile vile zilivyokuwa, nani atakubali? Tunajenga barabara BRT kwenda Gongo la Mboto, tunajenga barabara BRT kwenda Tegeta, tumejenga barabara kwenda Mbagala, tunajenga hizi za katikati ya mji, kila mahali panajengwa. Ndugu zangu wa Tanzania, hii ni changamoto ya siku chache tu, na sehemu kubwa barabara zimeanza kufunguka. Ukianza kwenda njia ya airport huku, asilimia kubwa barabara imekamilika. Ukienda Mbagala imeisha kabisa. Sasa hivi mjadala unaanza kuhama, barabara zipo, mabasi ya mwendo kasi yako wapi? Ndio ambayo serikali imeamua kuhusisha sekta binafsi ilete mabasi. Kwa hiyo ni kweli kulikuwa na changamoto wakati wa mkutano wa nishati. Idadi ya wageni walikuwa wanakuja wengi, tuliwatarajia hapa marais 24, wakaja marais 22. Hawa wote hata kama, na mimi nataka niwaambie Watanzania, ni vile tu ilitangazwa, lakini hata kama isingetangazwa, anapopita rais lazima uzuie njia kwa sababu ya masuala ya kiusalama, kiongozi apite, bado yangekuwa ni yale yale. Mkutano ule ulikuja, ulikuwa na faida nyingi. Ni kweli kuna hiyo changamoto ilijitokeza, lakini mimi nataka niwaambieni wananchi wa Dar es Salaam, tukimaliza hii miradi yetu hii, hamtakuja kusikia kufungwa njia, kwa sababu njia zote zitakuwa zinapitika. Na tumetangaza ile mara moja, na ilikuwa ni kwa siku mbili tu. Baada ya hapo njia nyingi tayari zimeanza kukamilika, na sasa watu watakwenda kwenye, tunaelewa madhara yake, tunayajua, watu wameshindwa kwenda kwenye kazi zao, na hatukufunga barabara zote, tulifunga barabara baadhi. Na hata ile siku nyingine wakati wa mkutano wa kujadili jambo la DRC ilikuwa ni njia nne tu, na zenyewe ilikuwa ni kwa saa chache, saa chache tu. Sasa sisi tunaona ni busara kumwambia mtu ili atafute njia mbadala. Ukimwambia njia fulani, na jamani wa Tanzania msifikiri labda hili jambo ni la Tanzania peke yake, nchi kote huko, hata huko Addis Ababa wewe ulienda, labda ulienda wakati ambapo pengine idadi ya wageni waliokuja pengine haikuleta madhara kwenye njia, lakini mimi nimekuwa Addis Ababa sio mara moja, mara nyingi, na mnatangaziwa kabisa njia fulani na njia fulani zitakuwa reserved kwa ajili ya mkutano. Sio Addis Ababa peke yake, imefanyika hivyo New York, mimi nimekwenda mara nyingi.
Sawa sawa.
London kwenyewe unakwenda kikeke yuko wapi? Mnatangaziwa kabisa njia fulani na njia fulani. Wakati mwingine sio lazima iwe mkutano, inaweza ikawa kuna shughuli nyingine pengine inataka kufanyika, hiyo njia inazuiwa kwa muda. Lakini sisemi kwamba hilo ni jambo zuri, kwa sababu linaleta athari. Ilitutokea kwa sababu barabara zetu zinajengwa. Tukimaliza miradi yetu hayo mambo hayatajitokeza.
Msemaji, nadhani changamoto ilikuwa ni kwenye muda wenyewe wa kutoa taarifa. Imetolewa kwa kuchelewa, na hata ufungaji wa shule taarifa mmetoa usiku. Kuna ambao hawakupata taarifa, watoto wameenda mpaka shuleni asubuhi, watoto wengi walikuwa barabarani wanasubiri school bus, na wengine wanaenda shule kisha ndo wanarudi. Kwa nini kuna kuchelewa kutoa taarifa?
Kana kwamba hawakujua kwamba wageni wanakuja hapa nchini.
Sawa, kuna inaweza ikawa hilo ni changamoto kwamba tulitakiwa taarifa tutoe mapema zaidi. Unajua kila jambo linapokuja linakuja na mafunzo yake. Kwa hiyo vitu vingine ni watu kadiri vinavyotokea ndivyo unajifunza kwamba kumbe hili hapa tulitakiwa tulifanye hivi na hivi. Na ndio maana kama mkiangalia lile tangazo, mara ya kwanza tulisema tu watu wasiende kazini, baadaye kumbe kuna wanafunzi wanatakiwa na wenyewe tuwape utaratibu. Haraka haraka tukatumia njia za mawasiliano tukawaambia. Sasa ni kweli pengine tulitakiwa tuseme mapema zaidi, lakini tumejifunza, ikija tena siku nyingine kukiwa na uhitaji huo tutasema mapema kwamba jamani, tutakuwa na 1 2 3. Kitakachotokea ni kama ambavyo mnapewa tahadhari za hali ya hewa kwamba jamani, kesho mvua itakuwa kubwa sana na nini na nini, kutokana na hali hii tunashauri taasisi hizi na hizi zilizoko maeneo haya au watu wasiende baharini kuvua kwa sababu kutakuwa kuna madhara. Kwa sababu sio busara pia ukaacha kutangaza watu wakaja wakakwamia barabarani. Ndio sasa bwana, kwa nini hamkutuambia kama hii njia leo siku nzima haitafunguliwa?
Mimi nitumie njia yangu nyingine nifike kazini kwangu. Kwa sababu sio kwamba huduma hazikuwepo. Baadhi ya maeneo huduma zilikuwepo. Lakini mtu anatafuta njia zake za kupita anakwenda na hatukumzuia mtu yeyote.
Sawa, kwa kuwa tuko kwenye mambo mengine, naomba niende kwa mambo mengine. Moja, matayarisho ya AFCON.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna baa maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.